Asante sana. Pigieni Miss
Miss Tanzania.
Bitoke utanionyesha. Pigieni msichana makofi bana, anajaribu sana, msichana mdogo Mtanzania aliyejituma. Itakuwaje? Sema itakuwaje, unasema ishakuwa. Itakuwaje? Niko na hela nimepewa hapa na mwenye hii sehemu niweze kupeana kabla hatujasema kitu yoyote. Na tunauliza swali rahisi sana ya Kiswahili.
Yeah, sure.
Kusema tu I don't know na Kiswahili. Kusema I don't know na Kiswahili. Nani anajua?
Mimi hapa.
Ngoja kwanza. Nani anajua? Weka tu mkono juu mahali uliko. Hivi ni nini kikusikitishacho? Nakwambia corona imekuja na mambo.
Hatari. Unajua Kiingereza chetu wa Bongo kinakaga mbali kidogo mpaka tu search.
Mimi nashukuru sana nimekuja hapa kwa majina naitwa Chipukeezy, mimi ni msanii mchekeshaji Kenya.
Eh.
Pia mimi nasimamia vijana mambo ya madawa ya kulevya. Na nimefurahi sana nilikuwa nimekuja hapa, hawa ndugu zangu tumekuwa nao kule Kenya. Nilikuwa nimekuja hapa. Kia Diamond, hiyo ndo kitu hamuambiwi. Ati wewe Diamond aliacha Tanasha. Diamond aliwachwa. Unajua wasichana wa Kenya watakupenda tu. Boraka uko na pesa, hata kama sura yako ni mbaya aje. Watakupenda tu. We kuwa tu na pesa. Unaona sura kama jamaa kama huyu hapa kuna sura kama hii. Bro ni jokes, usinifuate after hapo tafadhali. Jamaa kama huyu ako na hii kipara, utapata wasichana wa Nairobi kwa sababu wako na pesa, wanaongea wanaambiana vitu nzuri.
Eh.
Sema ha, what? Oh my God.
Woi. Okay.
Akinapenda kipara yake.
Woi.
Kwanza akiipaka mafuta, avae sharpshooter na ka sponsor.
Eh.
Buda, kosa pesa. Kosa pesa. Same women wako tu hapo wanasema sasa nikuulize kama nywele zimeshindwa kusurvive mimi nda survive aje?
Eh, pia. Eh.
Nairobi, unajua mimi nasema wale wahenga wa kitambo wangekuwa hapa leo, wasichana wa Nairobi wangekuwa wamewadate. Na wanapigana simu the next day wanasema sasa Mili, guess jana nilikuwa na mwenga mgani?
Sasa Aki.
Kile cha chovya chovya. Oh my God, akina hela.
Ai. Oh my gosh.
Alafu pia kitu moja napenda huku Tanzania kwenu.
Yeah.
Jipigieni makofi mnaimba wa Tanzania. Sifa kwa Mola wangu Maulana kwa mengi aliyofanya hadi mimi nawe sana.
Aliyofanya penda sana kisura.
Nyamaza hujui wewe. Yaani mpaka Diamond anaimba juu ya kukua auction. Ghafla Vicenti sina Kenya. Hebu nichezee ngoma yote uko nayo hapa ya Kenya. Hii ni love song. Hii na kama hujui hii ngoma sijui wewe ni wa wapi. Acha niwaeleze. Wamlambezi wa mnyonyezi naambia mtu ninakupenda na kupenda pia. Ni ukweli.
Ah. Okay.
Alafu pia ukiangalia vile kitambo, hata kitambo kwetu Kenya tumekuwa na shida ya kuimba nyimbo nzuri.
Mm.
Nyimbo kwanza za mapenzi. Mnakumbuka siku za kina Nonini? Kina Frasha.
Eh, kina Frasha.
Hauna, hauna.
Hauna, unaruka, unaruka, zinashuka.
Una jump kama unajua hii ngoma imba nani? Una jump, unaruka, una shida. Hiyo wimbo ukianza kuexplainia mzungu utamwambia huyu mtu anaimba juu. Ni makofi by the way. East Africa Tanzania mmefanya kazi nzuri sana.
Asante sana.
Kule kwetu Kenya sisi nyimbo zile zinashika ni zile tunaimba vitu personal. Ukifuta Mkenya anaingia studio anatoa nyimbo yake juu yako. Utamrudisha ndugu yangu. Juu ataimba vile mlikuwa mnafanya naye. Kuna mwingine ndugu yangu alifutwa juzi. Unajua mimi tribe yenye natoka ni ya Wakamba. Wakamba ni kama tu nyinyi tu, wanapenda kuimba tu. Amefutwa kazi, ameingia studio akaenda kutoa nyimbo. Unanivuta kazi, bibi yako anashinda kwangu. Mimi wacha nikwambie, mpaka kukuwa na function kama hii inakuwa ngumu sana kusimamisha muziki ati uongee. Unaona vile MC anakuja hapa anasema ati zima gari, huyu anaongea. Kwetu lazima ukue unaimba ndio uongee, huwezi zima muziki. So unapata kama, hebu sema mwenye gari KB huku ni TZ, TZB.
Nini? Eh, TZB, TZD.
Hebu sema mwenye ile Vitz aondoe.
Kwa Kiingereza kwa Kiswahili? Ngoja kwanza.
Wewe ndio utaamua kwa Kiswahili.
Ah, mimi naona kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza tutashikana mashati hapa sasa hivi.
Kwa Kiswahili ndugu yangu.
Ah, eh, naam.
Lakini kitenge. Ai.
Eh, kitambi, maisha mazuri.
Si kitambi, ni rangi.
Ah, ah.
Rangi mwanangu, vipi? Unajua simba ikitokea hapa ituone sisi hivi.
Maisha. Eh. Mimi sionekani.
Haezi hata ikakufuata. Unajua kwa nini?
Kabisa. Kwa nini?
Mimi itanifuata sana. Hata huyu itamfuata, wewe itakataa.
Kwa sababu rangi sionekani. Nimevaa usiku.
Si hivyo, simba hazikuli nyama choma mwanangu.
Ah.
Sasa wewe mweusi umekonda. Sasa ukishikwa na corona ndugu yangu, hicho ni kifo kibaya sana.
Twende kwenye gari.
Haya, sema mwenye lile gari aondoe.
Okay, ladies and gentlemen. Hapo Kiingereza ndio kinaishia hapo. Mwenye gari lake jeupe TZAD PQRST. Gari yako imegongwa, tunakuomba haraka utoke getini. Mabouncer wanakusubiria kwa ajili ya kuweza kuwaelekeza.
Kwetu MC anakujanga na program akiimba. Juu huwezi simamisha muziki. Ai, dereva wa KBK tunasema umepark mbaya, tafadhali toa gari, masponsa wanazusha dati, toa alafu tunaendelea. Kule nyumbani bwana. Ndio mambo ya Nairobi ndugu yangu nakwambia.
Wakamba.
Mambo ya Tanasha na Diamond, mambo ambayo yametukasirisha sana pale Nairobi bwana. Simba. Simba ameamua tu, Simba anakula, I mean, anatumia mademu. Kama ushaona mtu anachuna maembe alafu anawacha. Anachuna anawacha anaendelea.
Kuchuna ndio kula.
Wacha niseme kuchuna ndio sound poa.
Ah, sawa.
Kula inaingia Inaenda mbaya.
Inaingia kwingine. Sawa sawa.
Lakini kuna watu wa Tanganyika. Unajua Tanganyika iko karibu sana na Mombasa.
Okay.
Watu wavivu sana. Watu wa Mombasa na Tanganyika kitu moja hivi. Utapata hata wakitukanana kule wanatukanana na leso. Leso zimeandikwa maandishi.
Kama.
Sasa huyu hapa kwanza na hii corona, mimi nataka nikutusi, natoka nje nikubebee leso tu ina matusi. Leso imeandikwa unanisikilia wivu juu unaniona na baiskeli, nikinunua gari je? Huyu mwingine abebe leso yake. Usiringe, ulinunua na mkopo na corona imeingia. Lakini kusema ukweli ndugu zangu, mimi nimefurahi sana kuja hapa. Ingekuwa si mambo ya corona, mimi na Eric Omondi na rafiki tumekuwa tukifanya kazi pamoja, tuko na management moja. Tumekuwa tukisema kwamba tukishikana sisi wasanii wa Kenya, wachekeshaji wa kuimba, kwa sababu mimi kule Kenya niko na TV show namba 1. Nimeleta huyu, nimemleta Morapa.
Chipukeezy Show.
Morapa alinidanganya yeye ni Harmonize. Nikajipa Shilole alikuja huko, nani mwingine tumeleta huko?
Dogo Pepe.
Kwa hivyo kuna umuhimu kubwa sana wetu sisi wasanii wa East Africa kukuja pamoja, kushikana, manake wananchi ni wananchi. Mafans wa muziki, mafans wa uchekeshaji, mafans wa kila mtu ni mafans wetu sisi wote. Kwa hivyo tukishikana, hawa watu wakijulikana Nairobi itakuwa sawa. Pia sisi tukija huku labda tuonyeshe vile tulianza hii comedy, vile tulikuwa. Hizi ni vitu tunafanya kila wiki. Kila wiki Nairobi tunakuwa na kitu kama hicho, ndio maana unaona industry yetu ya uchekeshaji inakuwa sana. Kwa hivyo mimi changu muhimu sana ni kushikana na hawa wadogo zangu, niwape mawaidha, tuendeleshane. Hata vile nilivyokuja hapa, mwenye hapa akaniambia nataka nikuje hapa, nikamwambia waite na hawa, waite na hawa waje waone, wa experience, ndio sasa tuendelee. Vile mmesikia ni vijana wametoka mbali sana kuja hapa kukuwa na sisi. Kwa hivyo pia corona ikiisha, hawa ndugu zangu tutawaleta Kenya. Wakuja hapa tutakuwa kama Kenya, haiwezi kuwa na wasanii tu kama 10. Unaweza ukakuwa Amerika kuna wasanii wengi sana. Kwa hivyo huo ndio mwito wangu, na mimi naomba niwashukuru sana sana kwa kuja. Tutaorganize show kubwa tukiwa na kina Njugush, tukiwa na DJ Shiti. Utaambia nini watu? Tukuje huku tufanye show tukisurvive corona. Na hii corona ndugu zangu, mjue kuna wale tutasurvive. Kwa hivyo mjichunge. Bro, hiyo ni simu gani? Eh? Alphone. Alphone. Ai. Hii na kazi ile simu ikipita karibu na transformer itajiandika charging. Hii ni ya ukweli kabisa.
Ndio hiyo. Ndio yenyewe. Ambao sasa kama ni mweusi kama mimi ukipiga picha inaandika loading, alafu mwisho wa siku inaandika failed.
Hiyo ni kweli.
Ndio yenyewe, ndio hii.
Unajua hizi simu Kenya zinatumiwa sana ukora. Sijui kama huku mnatumia M-Pesa huku.
Huku tunayo M-Pesa, Vodacom M-Pesa.
Ukitumia mtu pesa wrong number huku unafanya nini ndio kurudishia?
Utawapigia wenyewe customer care au kuna vitu vya kurudisha, kuna procedure Unarudisha.
Zinarudi. Kenya ukiweka wrong number hivyo ndio hivyo. Hivyo ndio hivyo. Kwanza ha, lakini kuna wengine hapo anakupigia na anakutumia na anakupigia immediately. Na kwa ile wrong number umpata?
Hiyo nimeipata.
Umepata eh?
Ndio.
Haya basi, uamuzi ni wako. Wamurejesha ama nigeuze hiyo simu ya Wakenya wengine hawaogopi uchawi. Hebu niambie hivyo, hebu niambie nirejeshe hela ama ugeuze simu yangu mahindi.
Hello.
Hello.
Habari ya jioni.
Salama kabisa.
Samahani, nimetuma hela lakini nimetuma kimakosa, imekuja kwenye simu yako. 20,000. Ndio sasa kakaangu, nakuomba mimi na wewe sisi wote binadamu, umeshanielewa eh?
Kwani mimi nimesema mimi mnyama?
Nisikilize kakaangu.
Nakusikia.
Unajua hela nimeituma kimakosa afu mtoto anaumwa. Sasa kakaangu nisiende mimi naomba urudishie hiyo hela.
Ikienda kwa mganga azirudi. Wewe wacha ujinga, usiseme urejeshe ama ugeuza simu yangu mahindi. Ni nini wewe? Una umama sana. Maliza, wacha ujinga wewe. Sikusikii, ongea. Halo?
Unasikia kakaangu?
Ehe.
Usiporudisha hiyo hela lazima nikugeuze kuku na nitakugeuza mahindi na tutakuvuna na tukusaga unga unga na tutakula.
Utageuza simu yangu, nigeuze kuku, nigeuze maini, badilisha saizi tukule, tuko njaa. Hata wewe vitisho gani hapa wewe unatutisha? Ama ukitumia mtu wrong number, mpigie immediately umwambie ndugu yangu nimekutumia shilingi 10,000 wrong number. Sasa wewe umeingia Illuminati. Wewe uamue kati ya mamako na babako tuchukue nani Juni. Atakurudisha hizo pesa haraka sana. Zitarudi sana. Kwa hivyo nini ingine nilikuwa nataka kusema ya Tanzania? Kuna wengine pia akikutumia pesa wrong number, anakupigia, anakuongelesha, anakuambia mambo ya Yesu. Kwambia hauna microphone. Haya, karibia hapa. I hope hauna corona. Hello.
Hello.
Lazima uiname kidogo, mimi ni mfupi. Kuja tu hivi. Haya. Unakaa ni kama una pause bro. Unajua hapa kuna watu wa umbea, watu wa Karima Story nimeona hapa.
Wale wanachukuaga mmoja akiwa mbele mwingine akiwa nyuma. Lakini wote tuko sawa, hakuna shida.
Basi.
Haya, niambie napita wapi?
Hello.
Hello.
Habari gani?
Salama tu.
Nikutumia shilingi 2,000 wrong number umpate.
Ngoja umetuma sanga sasa hivi?
Kwani una simu yako ndugu yangu?
Ngoja niangalie. Nahisi kuna message imeingia, ndio nimeipata.
Wewe ni mtu nimeona jina yako liko katika Biblia. Usije ukakosana na Mungu. Hizo hela zilikuwa za mjengo wa kanisa. Tafadhali naomba unirejeshe. Hakuna haja uanze kupigana na Yesu. Ndugu yangu ameshikwa na kipindupindu. Mamangu mgonjwa sana.
Amen.
Tafadhali nakuomba kitu nafanya si nzuri. Nirudishie hela. Ukimtumia anakupigia immediately nakwambia hello baba. Nimepata, lakini nikuulize, hautaki kuchangia mchango wa kanisa tafadhali? Lakini ndio hivyo manze jameni. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, sitaki niongee sana. Leo ikuwa siku ya kuongea. Tukipanga show nzuri tutakuja tupige pamoja. Mimi nashukuru sana kwa mara nyingine Festo. Kuna hii area hapa saa yenye tuko mnakuja mnakula hapa, manake kuna samaki mzuri sana hapa. Kuna watu wa media hapa ambao walikuwa wanataka kuuliza maswali. Wakati huu kama uko na swali ndio utauliza. Karibuni sana. Mnataka tuifanyie hapa ama wapi? Hapa hapa. Ah, basi twende kazi. Twende kazi.
Wanaweza kusema chawa dada, au sio?
Watajua wenyewe, lakini watajua wenyewe.
Kitenge, nikuulize swali.
Naam, naam.
Hivi kwanza yule dada mliishia naye vipi yule? Yule dada mliomvua wigi.
Yupo.
Eh?
Beyonce wabuza. Kwanza nasikia ameachwa.
Kweli?
Beyonce mwenyewe kaachwa.
Eh?
Unajua mmiliki halali wa yule mshikaji ni dada yangu, niseme tu kweli. Aliyotokea ametokea, lakini ameisha basi, ndio maisha yanaendelea. Tuongee mambo mengine, acha umbea.
Wewe unataka sikiliza, unataka kuniambia kwamba serious bado Ebitoke sasa hivi yuko na Yusuf?
Atakuja kuongea mwenyewe, lakini washaombana msamaha, kila kitu kiko fresh.
Okay, na swali lingine kwamba ni kituko gani ambacho unakifahamu cha Ebitoke ambacho watu wengi
Yeah. Tunasafiri, tulifika Nairobi pale tukakaribishwa hotelini. Sasa kipindi tupo hotelini tukawa tumepewa vinywaji. Sasa Chipukeezy aliagiza kinywaji chake na mimi nikaagiza cha kwangu, ikaja zamu ya Ebitoke. Akaambiwa agiza kinywaji, akaanza waiter, nataka kinywaji kwanza kiwe kwenye chupa kubwa. Alafu nikishike ile chupa nishike kwa mikono miwili, alafu ule mlija uwe mnene, alafu kinywaji kiwe kichachu kichachu, kitamu kichungu. Waiter akaenda akaleta chupa la Jack Daniel, Ebitoke kakataa. Waiter akaenda akachukua mavinywaji makubwa ya Ufaransa, Ebitoke akakataa. Waiter akamwambia kinywaji unachokitaka hapa hakuna. Ebitoke akasema unasema hakuna wakati nakiona. Wote kwa pamoja tukasema tuoneshe, akatuonesha, nataka kama kile. Kuangalia, kumbe aliona mtungi wa fire extinguisher.
Kwa hiyo Kitenge unataka kuambia nini watu ambao wanakutazama sasa hivi kuhusu Ebitoke, vitu ambavyo hatuvifahamu kuhusu Ebitoke?
Naam. Kwanza kabisa ujue mimi mwenyewe nimejifunza vitu vingi kutoka kwa Ebitoke. Kwanza kabisa Ebitoke alikuwa hajui Kiingereza, ila sasa hivi anajua. Amekuja trainer yake kutoka Marekani jamani. Ebitoke sasa hivi anaongea Kiingereza kizuri. Mapenzi yake na Mlela yalivunjika kwa sababu ya kutokujua Kiingereza. Niseme tu kweli, hiyo ni siri naisema.
Kama Kiingereza kikitumika vizuri mahusiano hayawezi kuvunjika, kwa sababu kwenye Kiingereza kuna vitu, kuna lugha, kuna maneno ambayo kwenye Kiswahili hamna. Kwa mfano kwa Kiswahili ukimfuata mpenzi wako akamwambia baby una sura mbaya, mapenzi yamevunjika. Lakini kwa Kiingereza hamna neno sura mbaya. Wazungu wanasema you are beautifully challenged.
Na kingine ambacho hatukifahamu,
Alafu ambapo ukimpata mpenzi wako ukamwambia baby wewe ni kibonge, wewe ni mnene, tipwa tipwa, mapenzi yanavunjika. Lakini kwa Kiingereza hamna neno tipwa tipwa. Wazungu wanasema you are horizontally available.
makofi sana kwake Kitenge, anaitwa Kitenge. Ni kaka yake Ebitoke. Hivi nyie ni ndugu kabisa au ndo ile uchawa uchawa tu?
Unakuwaje uchawa uchawa hapa? Mimi ni ndugu, Ebitoke ni mdogo wangu kabisa.
Okay.
Kabisa yani. Na ndio maana nakuwa naumia akichezewa.
Sawa sawa, akichezewa. Na wewe unakubali kweli dada yako achezewe?
We, si umeona kilichomkuta Mlela?
Kabisa kabisa. So
Unamharibia maisha mdogo wangu.
Au ulitrend wewe jamaa?
Achana na mimi wewe.
Au ulikusudia?
Umbea tu.
Ulikusudia. Naomba utuambie cha mwisho alafu uende ukamkaribishe Ebitoke, au sio?
Cha mwisho ni kwamba dada yangu anagombea Miss Tanzania jamani. Naombeni tumsupport. Yaani tuifanye, hey, unacheka nini? Anayecheka nani? Wewe unacheka. Kwa kuwa wewe ni Mkenya sawa, usiendelee kucheka tu. Sisi tushamchukua Tanasha kwanza wa kwetu na tumemrudisha. Tumemsuspend. Na corona tumemrudisha, tumefanya hivi.
I say makofi sana, makofi sana kwake Kitenge. Makofi mengi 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 sana. I say shukrani sana bro. Kama una lolote unaweza ukatuambia pia.
Asante sana. Lolote ni kwamba nataka kwanza watu wamuone Miss Tanzania 2020 hapa sasa hivi kabla tujamuita kaka yetu Chipukeezy. Na kuomba Ebi Toto, piga kelele kwa Ebi wake.
Makofi sana kwa.